Naitwa Oria Tibim, Senator coming 2027 Siaya County. Mr. Speaker, mimi naitwa nani? Oria Tibim. Na Mr. Speaker, mimi I think mimi nilishasema result yangu yenye nilishajua. Na mimi chenye nataka kuambia Wakenya ni hivi. Tungoje Raila atoke Addis Ababa, Raila tuambie chenye imefanyika ni kwa nini ame withdraw. Kwa nini amewachana na kiti ya AUC? Kwa nini amewachana na race? Usiku mimi nitakosana naye vibaya sana. Mr. Speaker, mimi Kenya inaniuma sana Mr. Speaker. Wakina Gladys Wanga, wakina Kasmuel, wakina hao wabunge wameenda huku, walienda kufanya nini? Wanaharibu resources ya Kenya kuenda kufanya vitu useless, nonsense and megalomania huko Addis Ababa. Munatumia pesa ya Wakenya vibaya, kumbavu nini? Na ningependa kusema hivi, nataka kuambia ama viongozi wenye walienda Addis Ababa, niliwaambia jana, kama Raila Amolo Odinga hajashinda na Ruto pia, kama Raila hajashinda, msikuje hapa Kenya. Wakina Karen Nyamu kazi yao ni kurembesha matako huko, Mr. Speaker. Sisi wa Kenya tuko na hasira sana. Hakuna venye Ruto anatumia pesa mingi kuenda Addis Ababa na kulipia wanabunge ati marestaurant. Marestaurant za nini? Na sisi tunaumia. Nataka kuambia Raila hivi. Ndio hii Ruto ameuza AU. Ruto ndiye ameuza Mr. Speaker. Ruto ndiye ameuza Raila Amolo Odinga. Kama Ruto alijua Raila haendi kushindana na hii kitu, Ruto could not invest on that thing, Mr. Speaker. Therefore, tunaambia William Samoei Ruto, venye umesha waste pesa ya Kenya kwenda kufanya ujinga ya AU, sisi tunakuongoja hapa utupe pesa yetu. Tunataka kuhama Kenya. Mimi sikai Kenya. Nataka kutoka Kenya niende nisherekee Mr. Speaker. Kwa sababu Ruto anatupima sana. Ruto anatupima. Hakuna venye Ruto anatuambia atafanya Raila shinde. Na nilikuwa naona Rigathi Gachagua akicheka. Nataka kuambia Wakikuyu. Hii nataka kuambia Wakikuyu. Hii hapa tu sasa watu watakosana kabisa. Watu watakosana. Kama nyinyi Wakikuyu mutakaa kwa kona fulani munasema eti kama sio mtu wenu na then hakuna mtu mwingine, hapo watu watakosana vibaya. Sisi baka wa Kenya baka tukue kitu kimoja, lakini kama munaonanga eti kama sio nyinyi hakuna watu wengine, hiyo hapo hatutaenda hiyo direction. So mimi ningependa kuambia William Samoei Ruto, you have misused the resources of Kenya, therefore come here in Kenya and tell us where is our money. Lazima utuambie pesa yetu iko wapi. Na Raila Amolo Odinga, wewe pia sikuachi, sikuachi. Raila, rudi Kenya tumalizane na wewe pia. Kama ulijua hii kitu hautapata, ungeachana nayo, ungeachana nayo. Mr. Speaker, mtu akikuja hapa, namalizia tu Mr. Speaker, mtu akikuja hapa, tafadhali angalia tu venye unaongea, usianze kuambia Raila ni failure, Raila nini nini. Raila ndio ameleta democracy, Raila ameleta hinjo communications yenye unaweza sanyana pamoja na mnaongea. Raila ameleta multi party na party. So hizo ni vitu tunaweza kumbuka nao Raila Amolo Odinga. But mimi mahali tuwezi tutaendana na Raila Amolo Odinga. Akirudi Kenya kuanza kubeba beba watu wa mkono, hapo nayo tutakosana na Raila Amolo Odinga. Akuje Kenya this time round atuachie sisi mavijana tuchukue nafasi, sisi mavijana tuende kwa hizo viti. Sio Raila Amolo Odinga anabeba mkono kama mkono ya mto huyu kumbafu anaita Sakaja huyu. Mtu afanyi kazi. Raila anambeba mkono. Then anaona eti kama ako na Raila anaweza kushinda. My friend, nataka kukwambia hivi. Kama umejua wewe ni mbunge na hujafanya kazi na unaleta matako yako kucampaign, tutadili na wewe vibaya sana. Ukileta ujinga this time round 2027, we will deal with you mercilessly, ruthlessly, fuckically. Thank you, Mr. Speaker.
Asante sana Mr. Speaker kwa hiyo dakika yangu. Speaker, watu wakifanya mtihani lazima kukuanga na number 1 na number 2. Lazima tu accept kila mtu hawezi kuwa number 1. Kitu ya kwanza nikianza is very shameful. Kama jirani yetu hapa kutoka Uganda hajatupigia kura, Museveni. Nao ndio walikuwa kwa board na Raila Amolo Odinga na Ruto wakiwa pamoja wakipewa pesa. Na huyu Museveni mwenyewe hajaenda kupigia Raila Amolo Odinga kura na anaita Raila ndugu yangu.
Shameful. Kitu ya pili, Raila Amolo Odinga hata ukikuja Kenya utarudi kusaidia watu wengi. Hii dakika kidogo ulienda Addis Ababa, dawa ya ukimwi ilishatolewa. Watu wanaenda kufa. Inamaanisha hii dakika kidogo Raila ametoka, Wakenya wameanza kufanya nini? Wakenya wameanza kuteseka. So tunaomba ukombozi wetu, tusianze kusema Raila ameenda akafeli nini nini. Wenye tunawa blame wale ma MPs ambayo waliona pesa zetu, wale ma governors na wale ma senates. Juu pesa zetu ndio walipanda nao ndege wakifanya nini? Wakienda Addis Ababa na kurudi nayo. So ukitaka kujua hii Kenya kuna big corruption. Ruto alikuwa anajua aje mama yake alitoa akienda peleka Bomas akijua kama anaenda kushindwa. Mbona alikuwa anatoa 100 MPs anapeleka Addis Ababa kama anajua anaenda kufail? Ile mama yake aliweka bet, ilikuwa direct bet. Alipeleka mama yake Bomas, yeye akatangazwa. Sasa hiyo akachukua over 250 akapeleka Addis Ababa, akatumia ndege, akatumia fuel ya ndege na sisi tunakatwa kwa tax, akapeleka huko, alafu wanataka kurudi kama wana fail. It's very shameful. Hadi Gaucho analipiwa ndege akaenda, anatoa TikTok huko ati Raila naye hii kitu bado haijatangazwa, inataka kutangazwa. Kwa hiyo tujui kuangalia TV. Sisi wa Kenya is high time tuangalie mbele, na wale ma MPs wenye walienda wakina Sakaja, gavana wa Nairobi, wanatumia tax zetu wakienda, walai mbele ya Mungu si rahisi, si rahisi, si rahisi. Hakuna mwenye watu wengine, mtu kama Babu Owino ameenda kushuhudia na pesa yake. Babu Owino alijipeleka na pesa yake, na kuna ma MPs walichaguliwa na serikali, wanatumia pesa ya serikali, na sisi ni wakati wa tax, wanaenda Addis Ababa, alafu tunaanguka. Ninasikia kama unataka kuwa very keen. Venye Raila alikuwa anapanda gari asubuhi, ingekuambia tunaenda kwa wewe na tunaenda kwa Lose. Raila alienda kama akiwa na stress, hata karibu angoe akiwa kwa gari. Na ukitaka kujua Raila hajafail ati sisi ndio tumefail. Muslim hakuna penye wanaweza patana Christians. Na Waislamu walikuwa wengi. Huwezi lazimisha Muislamu apige Kristiani kura. Hii ni kama kuvuta punda na nini? Kuvuta punda na sigara. Hakuna penye Muislamu anapigia nini kura. Alafu vita ya Kongo pia ilikuwa hapa. Ile vita ya ukweli ya baba pia inamuumizanga. Saa zingine ukitaka kitu, hii politics haitakangi ukweli. Ndio maana Ruto aliwin. Watu wa Kongo, baba ile vita ya Kongo alisema mimi nikienda kwa vita ya Kongo nitasimamisha. Na ile vita ya Kongo watu wa US wanakulia hiyo vita ya Kongo. Watu wa US wakasema wewe unataka kuenda kutoa vita, kile tunakulia, wewe enda nyumbani. Ule Mohamed akasema mimi nikiingia hiyo vita ya Kongo tuna balance. So ukweli ya baba pia saa nyingine inamuumiza. Arudi Kenya, awache siasa ya Kenya iendelee vizuri, wa Kenya tuipige. Ile maneno ya kubeba mtu mkono ni fanye nini? Awache. Na kwa saa hizi bado tuombe baba arudi kwa amani. Hajafail, hajapenda. Amefail juu Waislamu walikuwa wengi kushinda nini? Christian. Asante Mr. Speaker.
Thank you.